Yaani kwa sasa hakuna show ambayo itapangwa bila ya uwepo wa msanii Harmonize. Harmonize amekuwa kama maji, kama hujayanywa basi utayakoga. Wiki iliyopita kila mtu anafahamu kwamba Harmonize alikuwa na show pale Naivasha. Pia katika akaunti yake official Harmonize aliandika kwamba December is for Kenya, my people, December 12 Naivasha, coming Tembo announcing two big tattoo tomorrow. Lakini pia show hiyo hiyo alikuwepo msanii Alikiba, naye Alikiba kupitia akaunti yake official aliweza kuposti picha nyingi sana kusema kwamba atakuwepo pale Naivasha. Sasa leo Harmonize anaenda kukutana na msanii Rayvanny huko Arusha. Kupitia akaunti official ya msanii Rayvanny aliweza kuposti hivi na kuandika Arusha hashtag chui anaondoka anadondoka hapo viwanja vya Ngarenaro, hakuna kiingilio, let's go. Hii ni kupitia account official ya msanii Rayvanny. Lakini pia katika account official ya msanii Harmonize naye pia aliweza kuandika hivi: Arusha, Arusha, simamisha kila kitu kesho mapema na wahitaji darasani pale pale viwanja vya michezo sekondari Ngarenaro, hakuna kiingilio. Anakazia tena, hakuna kiingilio. One love, let's go. Harmonize amekuwa akichaguliwa sana katika show kubwa kubwa na imekuwa vigumu sana kumwacha msanii Harmonize na kuwachukua wasanii wengine, na bila shaka show hii mfunguzi atakuwa Rayvanny, alafu Harmonize atakuja kumalizia. Kama mwamini basi kaeni mkao kula kuja kujiangalizia show hii ambayo itakutanisha Harmonize na msanii Rayvanny. Unadhani ni msanii gani ambaye atafanya poa sana katika show hii? Na kuomba udrop comment yako chini. Na mwaka huu umekuwa mwaka mkubwa sana kwa msanii Harmonize, kwani amekuwa akipata show kede kede kila kukicha, huku schedule yake yani ratiba ikiwa iko bize sana. Msanii Harmonize amekuwa msanii wa pekee sana kwa sasa katika nchi ya Tanzania na amekuwa msanii ambaye anategemewa katika show nyingi sana. Hivi juzi tu alikuwepo kwa Kenya, sasa amerudi, amepata ujio wa show mbili, huku tarehe 31 akiwa na show yake kubwa huko Palm Village Mikocheni. Mwenyewe anakuambia hii si ya kukosa, wakati wowote inaweza kutolewa ngoma mpya, alafu Harmonize akawa mmoja kati ya mtu ambaye ataperform katika show hiyo. Unadhani ni nani ambaye ataua katika show hizi? Na kuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Ujue siku hizi msanii Harmonize amekuwa msanii ambaye anazungumziwa sana na pia msanii ambaye huwezi kufanya jambo ambalo likafanikiwa bila kuwa na msanii Harmonize. Pia msanii Harmonize amekuwa msanii wa kipekee sana kwa sababu wasanii wengi huwa wanapenda kuiga vile ambavyo Harmonize anafanya, na msanii ambaye amekuwa na kolabo nyingi sana sana sana, na anaweza kusema ni zaidi ya sana, kwa sababu kila anapotua sehemu Harmonize amezidi kuzungumziwa kwa njia kubwa sana. Sasa show hii nahisi itakuwa show ya Harmonize na Rayvanny huko Arusha, na unadhani ni itakuwa ni sehemu susa au sehemu maalum kwa watu wawili hawa kukutana? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya